Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani za Mola na rahma zake na baraka zake zikumiminikieni popote pale mlipo duniani. Katika kipindi cha leo tutazungumzia habari kubwa kabisa. Habari hii itakuelekeza wewe katika kuidhibiti saumu yako, hatima yake utoke na thawabu nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika ada na tabia na uzoefu mbaya ambao unaonekanwa katika miezi mingi iliyopita ya mwezi wa Ramadhani ni watu kuzingatia sana swala zima la kula sana, kwa kuwa wao wamefunga mchana kutwa, jambo ambalo linawapelekea kupata uvivu, uvivu ambao unawapelekea wao kulala muda mrefu, kwa sababu jambo hili linapelekea wao kuwa katika hali ya uvivu wa daima na wanapoteza wakati mrefu wa kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada za haki. Kwa hiyo kula sana kunawapelekea wao kulala sana, hatima yake ibada mbalimbali wanazifanya na kuzitekeleza wakiwa wao ni wavivu, hawana nishati, hawana hamasa, hawana morali ya kuweza kutekeleza ibada kikamilifu. Vile vile jambo hili linawapelekea wao kukosa kabisa qiyamul layl. Kwa hiyo hawasali qiyamul layl kwa sababu wamejaza matumbo yao. Vile vile limekuwa ni jambo la kuleta uvivu, uvivu ambao unawapelekea kulala usiku kucha, bali hata huenda wakaribu sala ya faridha ambayo ni sala ya alfajiri. Jambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu la kuzingatiwa hapa ni kula kwa kiasi, kula kwa chakula ambacho kitakupelekea wewe kupata yani kukidhi ile njaa ambayo iliyokufika bila kuongeza ukafikia wewe kuvimbewa na kuwa mtu ambaye umeingia katika hali ya uvivu. Jambo lingine muhimu kabisa ndugu zangu Waislamu ni kukesha katika mwezi wa Qiyam. Wao wanakesha sio kwa sababu ya kusali Qiyam, kufanya adhkar, kuleta istighfar, bali kukesha kwao kuna sababu maalumu ambayo inayowapelekea wao kukesha, nayo ni kuona mafilamu mbalimbali au kufuatilia mipira au kukesha kwa sababu ya kukaa katika maskani au vijiweni au mashabaha dhali, kwa sababu ya kucheka watu au kuzungumza porojo ambazo zinapelekea wao kupoteza wakati wa kupata thawabu, wakati watu wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana al-layli wa atrafa an-nahar, wao wamekaa katika hali kama hizi ambazo haziwaongezei thawabu, bal huenda ni vikao vya sheitani ambavyo vinawapatia madhambi katika vikao hivi. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tumezungumzia swala zima la kuona filamu na nikasema kwamba filamu vile vile inaweza kubatilisha saum, lakini katika usiku wa Ramadhani vile vile, kwa nini uone kitu ambacho kina zaidi ya dhambi moja? Kuna dhambi ya macho, dhambi ya masikio na dhambi ya kupoteza wakati, kwa sababu yanayotazamwa na kuoneshwa katika mafilamu haya mengi yao utakuta ni yenye kubatilisha saum, na mengi yao yani, ni katika hayo yaliyokuwa yameharamishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuta kuna madhambi ya macho, kuna madhambi ya masikio, madhambi ya kupoteza wakati. Kwa hiyo filamu na misalsalu mbalimbali au maseries mbalimbali ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, epukana nayo katika mwezi wa kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine muhimu kulizungumza hapa vile vile, wapendwa watazamaji, ni swala zima la riadha. Tumeona kwamba katika miaka iliyopita wengi wanazingatia swala zima la riadha. Chagua wakati maalum ambao hautokuharibia usiku wako, kwa sababu unapofanya riadha za nguvu baada ya chakula cha usiku au baada ya tarawehe, jambo hilo litakupelekea kuingia katika hali ya machofu au kuchoka sana. Hili jambo litakupelekea wewe vile vile kukosa kusali qiyam kwa sababu ya uvivu au kwa sababu ya mchoko ambao umepata kupitia riadha. Kwa hivyo panga wakati wako vizuri wa riadha. Naam, riadha, muumini mwenye nguvu ni bora na Mwenyezi Mungu anampenda zaidi kuliko muumini dhaifu, lakini pia jipange vizuri ili hali katika mwezi wa qiyam usikose kusali qiyamu layl. Vile vile ndugu zangu Waislamu, watu utakuta katika mwezi wa Ramadhani Wanaachana saa zingine au wanakuwa sio wenye kuhamasika katika faridha kama vile wanavyohamasika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda kama zile faridha ambazo utakazozileta kisha utazidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sunna na nafila na taa. Lakini tumeangalia katika miezi iliyopita ya Ramadhani kwamba watu utakuta wanazingatia sana kusali tarawih, nayo ni sunna, lakini pia wanachelewa kusali sala isha, na huu ni mfano mmoja tu. Lakini pia kuachana na sunna, kuachana faridha kwa sababu ya sunna, hili jambo inakwenda kinyume kabisa na maagizo. Naam, mtu unataka uzingatie sana swala zima la faridha, vile vile usisahau sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila kimoja kipe mzani wake, kila kimoja kipime kiwe sawa sawa na vile vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika miezi iliyopita, katika makosa makubwa kabisa ni mialiko, kualikana huku na kule na huku na kule, jambo ambalo linapelekea watu wengi kufanya israfu na ubadhirifu na kufanya fujo katika mialiko kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika mialiko hii, katika mikusanyiko hii, kama itakuwepo ama kama itakuwa imekataza kwa sababu ya janga la corona na mengineyo, basi bila shaka hata kama tutakuwa tunakula peke yetu au manyumbani wetu, tusithubutu kabisa kumuasi Mwenyezi Mungu katika wingi wa vyakula au katika swala zima la israfu na ubadhirifu. Jambo lingine muhimu ndugu zangu Waislamu, nalo ni kushughulika vile vile na hasa tunazungumzia swala hili na kina mama manyumbani, kushughulika wakati mrefu sana katika kupika. Utakuta katika siku moja anapika mwanamke hiki na kile, utakuta kuku wa maji, kuku wa kuchoma na kuku wa sijui wa subhanallah ta'ala. Kwa hivyo inakuwa jambo hili linawapelekea kina mama kukaa muda mrefu sana majikoni wakiwa wanapoteza wakati wa ibada katika mwezi wa ibada. Kwa hivyo chakula kimoja au viwili au sana sana labda cha tatu ongeza pale, ili chakula hicho ambacho kinawafaa wamekitaka watu wa nyumba, washauri siku hiyo, mnataka leo tule chakula gani, mnashauriana chakula siku hiyo, pikeni kwa wastani, pikeni kidogo, ili kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu tunadanganyana, hatuli sana. Utakuta swala la kula hili tunasema kwamba tumekaa siku nzima bila kula, lakini tukianza kula tunagusagusa tu na tayari tumeshashiba, na huenda mtu akanywa maji kwa tumbo lake limejaa hali tena. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu, tumeliona katika miezi iliyopita kwamba mtu anaanza na hamasa kubwa kabisa mwanzo wa Ramadhani. Utamkuta ameshika Qur'ani akiwa na khushu, anasali vile vile kwa unyenyekevu mkubwa, lakini siku ya tatu au ya nne au ya tano sana sana ile hamasa, ile nishati inapungua. Jitahidi sana uwe na nishati kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka Ramadhani inakwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudia Mwenyezi Mungu, usiache hamasa, endelea hivyo hivyo kwa morali ule ule mpaka yakufike mauti. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu, najua kwamba mwezi wa Ramadhani mwezi wa kutoa, mwezi wa sadaka, mwezi mtume ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kana karih al-mursal, alikuwa kama upepo uliotumwa kwa kutoa. Alikuwa akimwambia Bilal, anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlal, ewe Bilal toa na endelea kutoa, wala usiogope kwamba yule anayemiliki arshi ataacha kukupa. Kwa hivyo sio mwezi wa ubakhili, mwezi wa kutoa. Allah mtukufu anakuambia katika hadithi qudsi, ya ibn Adam anfiq unfiq alayka, mwanadamu toa nikupe nyingine za kutoa. Kwa hivyo sio mwezi wa ubakhili, bali shahrul ata, shahri kutoa, shahri ya sadaqa na shahri vile vile kutoa zaka. Ama swala zima la zaka, ndugu zangu Waislamu, tumeshuhudia katika miaka iliyopita, miaka mingi, Ramadhani nyingi zilizopita, ni kwamba watu wanazingatia kutoa zaka katika mwezi mtukufu Ramadhani, jambo ambalo ndugu zangu Waislamu ni kinyume na ilivyofaradhiwa zaka yenyewe, kwa sababu zaka imetakiwa kila mtu atoe katika wakati unayomhusu wewe. Inapofika nisab yangu mimi, sio sharti iwe nisabu yako. Inapofika wakati wa kutoa zaka yangu mimi, sio sharti iwe wakati wa kutoa zaka wako wewe. Kwa hivyo Uislamu umelipanga hivi ili mwaka mzima ziwe zinatolewa zaka. Ama ikiwa mtu anakuwa hatoi zaka ila Ramadhani na watu wote wanatoa ili isipokuwa zaka, basi inakuwa bila shaka, ndugu zangu wapendwa watazamaji, watu wa masikini au mafukara watakuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Ramadhani ije haraka ili wapate misaada, ili Wapate zaka ili wapate mahitajio yao ambayo ni mahitajio ya lazima. Lakini pia Waislamu wakizingatia kila mmoja atoe katika wakati maalumu ambao unaomhusu yeye, basi mwaka mzima kutakuwa kuna zaka ambazo zinatolewa na Waislamu na maskini wa Kiislamu watapata kupata zaka hizo na sadaka hizo mwaka mzima. Kwa hiyo zaka sio Ramadhani peke yake, zaka ni mwaka mzima. Aliyokuwa Shawali, aliyotoa Dhulqaida, alitokea alikuwa Jamada al-Ula. Kwa hivyo kila mmoja atoe katika wakati ambao umefika nisabu, na vile vile imefika mwaka mzima wa kutoa zaka, atoe katika wakati wake. Katika mwisho wa Ramadhani, katika kumi la mwisho vile vile tumeona makosa makubwa yanafanyika. Nalo ni kwamba mtu anakuwa badala ya kuwa katika qiyam, katika kumdhukuru Allah usiku wa Ramadhani na mchana wa kumi la mwisho na usiku wa kumi la mwisho anaumaliza wote katika masoko kwa sababu ya kujiandaa na swala zima la Eid. Kwa hivyo hili jambo vile vile lizingatiwe. Kama unataka kujiandaa na Eid, basi jiandae katika kumi la mwanzo kabla Ramadhani, kumi la pili, lakini kumi la mwisho ni kumi tukufu takatifu sana, usiliharibu, bali uwe katika hali ya ibada. Jambo la kumalizia, ndugu zangu Waislamu, ni swala zima la kuombana msamaha. Tusameheane ndugu zangu Waislamu, tuache machokoro chokoro yale ambaye yaliyomo katika nyoyo zetu, tuwe wamoja, tuwe ndugu wenye kupendana, tueneze amani, tueneze upendo katika mwezi wa upendo. Vile vile tusitoke katika Ramadhani isipokuwa tumehakikisha kwamba tumependana, tumeenziana, tumethaminiana, bali tumekuwa wamoja katika kila hali. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo naweza kuzungumza katika kipindi cha leo, tuyazingatie sana, yawe ni mwongozo na yawe sawa sawa, yaende sawa sawa na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ilivyokuja katika kitabu cha Allah. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.